Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania kwa ujumla wake. Hapa mnaongea na Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Tunayo furaha kubwa sana kuwaletea matukio yanayoendelea katika maonyesho ya tiba ya Mwafrika ambayo yamefanyika tarehe 25 mwezi wa 8 katika viwanja vya Furahisha ndani ya jiji la Mwanza. Naam, hapa kama mnavyoona hili ndio banda lenyewe ambalo ni la Dr. Shabani Kagufa, lakini tukiwakilisha chama chetu kikubwa kabisa hapa nchini, chama chetu ambacho ni CHAWATIATA, yaani chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania. Na hapa tukiwa na viongozi mbalimbali kama mnavyowaona, tunaye mama yetu ambaye anawakilisha katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunaye hapa ambaye ni katibu wa CHAWATIATA kutoka Kilimanjaro, lakini pia tuna wazee wetu hapa, naam, ambao pia wanaunga mkono wa chama chetu CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Lakini pia tunaye hapa katibu ambaye anatokea katika ni katibu wa wilaya anayetokea huko mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia mnamuona hapa tunaye katibu wa CHAWATIATA ndani ya wilaya ya Sengerema. Yaani ukizungumzia Sengerema ni katika mkoa wa Mwanza.
Umenipata.
Naam, utakuwa umempata.
Ndio.
Na kama mnavyoona hizi ni dawa ambazo zimeandaliwa na viongozi wa chama cha waganga wa tiba asilia katika nchi yetu ya Tanzania, CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Hapa tunao vijana mnaowaona, vijana wa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kama mnavyowaona. Naam, mnawaona vijana wetu hawa ambao wanachapa kazi kweli kweli. Tunawakaribisha watu wote katika maonyesho yanayoendelea katika jiji la Mwanza. Lakini kama mnavyomuona huyu ni mhasibu wa chama chetu cha CHAWATIATA katika mkoa wa Mwanza, anaitwa Bi Arafa. Naam, ni katibu huyu. Naam, lakini pia mnamuona mama yetu hapa, huyu ni mkunga katika chama chetu, yaani mkunga wa waganga katika mkoa wetu wa Mwanza. Naam, wote wako hapa viongozi na wengine hawapo, lakini baadaye watafika, tukionyesha bidhaa zetu aina mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tuwaeleze ukweli kwamba wataalamu hawa au sisi wataalamu tumebobea katika matibabu ya aina mbalimbali. Hapo utapata dawa ya nguvu za kiume, utapata kama una matatizo ya nguvu za kiume na kike. Lakini kama una matatizo ya figo, tunazo dawa Dr. Figo. Naam, lakini pia tunazo dawa ambayo inaitwa Gauti Aloe kwa ajili ya kutibu wale watu wenye matatizo ya gauti, wale watu wenye matatizo ya sukari, watu wenye matatizo ya kifafa, unapata dawa zake hapa. Lakini pia tunazo sabuni aina mbalimbali kama mnavyoona. Tuna sabuni aina mbalimbali hapa, kuna bidhaa unayotaka yoyote utapata. Lakini hadi tunatengeneza pilipili za kisasa, pilipili ambazo wewe ukiitumia inaleta mvuto, yani na kuhamasisha na jioni ule tena. Sawa sawa. Ile sabuni unayoiona ukiiogea sasa hivi hii sabuni, maana yake baadaye inakwambia, inakuhamasisha. Sabuni hii itakuhamasisha na baadaye uoge tena, maana yake inakushawishi ili uweze kuoga, sababu ni sabuni yenye kutibu ile miwasho, ukurutu, upele na fangasi, lakini sabuni yenye ladha nzuri hasa unapooga. Kwa hiyo ina tabia kumhamasisha mtu ili aweze kuoga tena. Usishangae kwa kutwa moja ukaoga hata mara tano. Na hayo ndiyo maendeleo ya afya. Tunazo dawa aina mbalimbali kama mnavyoona. Naam. Nafikiri inasomeka hapa, inaitwa Waradun. Waradun ni dawa moja nzuri ambayo inaweza kukusaidia katika maradhi aina mbalimbali ya upumuaji na magonjwa mengine yote ambayo unaamini yanakusumbua. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, tukitembea hapa tuna dawa hapa inaitwa, tuna dawa aina mbalimbali inaitwa Oxybronze. Oxybronze. Oxybronze ni dawa ambayo inafungua maumivu ya kifua, wale watu wenye matatizo ya kifua, lakini asthma. Lakini tuna dawa ambayo inatibu toses, aina zote za toses, maumivu kwenye koromeo. Lakini tuna dawa hapa ambayo inaitwa prostate. Prostate ambayo inakwenda kufungua mirija yote ya uzazi, lakini inakutibu masuala ya tezi dume, inakutibu maradhi ya bawasiri. Tunayo dawa ya mapenzi hapa. Mapenzi yanasumbua Tanzania, wasiokuwa Tanzania. Migogoro ndani ya nyumba, watu hawaelewani. Sasa inatakiwa watu mpendane ili kusudi watoto wenu waweze kukua katika furaha kubwa. Maana baba na mama wanapoelewana, basi maana yake watoto watakuwa ni wenye elimu, watakuwa na afya ya akili. Sababu kama watoto wanakuta baba na mama wanagombana, kumbuka watoto hao watakuwa hawana afya ya akili. Sasa hicho kinakuwa ni kizazi ambacho sio kizazi bora. Naam.
Tunazo dawa za macho, wale watu wenye matatizo ya macho, unakuja unapata huduma. Wewe una matatizo ya macho, kama una wadudu ndani ya macho, jicho lako lina damdamu, jicho lako lina uvimbe, basi unatumia dawa hii unaweza ukapona mara moja macho yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania na wasiokuwa Tanzania, fikeni katika viwanja vya Furahisha ili muweze kuja kuonana na Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine. Na ukitaka kumfahamu zaidi, basi unaweza ukamwona kwa picha hiyo, tukiwa katika viwanja hivi, naam, tukiendelea kuwaonyesha matukio mbalimbali yanayoendelea katika jiji letu la Mwanza. Tunawakaribisha sana Watanzania na wasiokuwa Watanzania, karibuni sana. Naam.